Asante ndugu yangu Kogelo. Kama alivyonitambulisha, mimi naitwa Ali Hassan Mwakulonda. Nimekuwa nagombania kiti cha ubunge Msambweni kwa tikiti ya ODM. Kwanza kabisa nataka kushukuru watu wa Msambweni walioweza kujitokeza kwa wingi na wakanipigia kura bila ya kuhongwa wala kufanya nini. Wale wote walionipigia kura walikuwa wamesema wanaenda kupiga kura ya ukombozi ili wahakikishe ya kwamba safari hii wameweka mtu halisi, mtu anayeweza kuwa mbunge wa Msambweni. Na nataka ni wapatie matumaini watu wangu wa Msambweni kwamba kazi mlifanya ya sawa ya kunipigia mimi kura, lakini wenzetu kwa sababu ya mambo ambayo tunayajua waliamua kuiba kura hii, na ndio maana matokeo yalitokea yale yaliyotokea. Nataka niseme ya kwamba tumepata ushahidi mkubwa. Kwanza, returning officer alikuwa na majibu mara tatu. La kwanza, baada ya tallying pale kwa tallying center alidisplay pale kwa screen yale majibu ambayo yalimalizika baada ya tallying kumalizika, ikawa displayed, na akasema anaenda ku refresh, akirudi atangaze yale matokeo. Matokeo haya ilikuwa anasema, ulikuwa anadai kwamba mimi nimepata kura 12,988 na Faisal Bader alikuwa amepata kura 21,455. Lakini aliporudi baada ya kurefresh kutangaza matokeo yale, akasema kwamba akaprint majibu na akatangaza kwamba Mwakulonda amepata 6,450 na Faisal Bader amepata 16,500. Baada ya watu kutia kelele kwa hall kwamba matokeo yaliyokuwa displayed pale kwa skrini ni mengine na yaliyosomwa ni mengine, akaenda tena baada ya saa moja na nusu akaja na majibu mengine, anasema Mwakulonda sasa amepata 13,185 na Faisal Bader yuko na 22,500. Sasa katika kutangaza matokeo haya ambayo yanahitilafiana mara tatu, mimi binafsi siwezi jua watu wa Msambweni, mimi kama Mwakulonda nilipata kura ngapi na Faisal alipata kura ngapi, kwa sababu tukisema ile ya kwanza tuamini hatuwezi, ya pili, ya tatu. Kwa hivyo hapa kuna mchanganyiko, na hii inamaanisha ya kwamba kulikuwa na udanganyifu, na ndio maana wakashindwa kujua hasa waweke figa ipi, kwa sababu figa ambayo zilikuwa zinawekwa ni zile fictitious, na ndio maana kila mara ilikuwa inabadilika badilika. Tumeona pia vile vile kwamba katika zile form 34A ambazo walikuwa zinakuwa kule kwenye vituo, unakuta zingine zile zilikuja pale tukaziona hazina stamp ya IEBC, zingine hazijaandikwa chochote, zinaandikwa hapo hapo kwa tally. Kwa mfano, kuna kituo kimoja cha Mwaroni ambacho kilikuja box imefunguliwa haina sili hata moja, makaratasi yako pale ndani, na ile form 34A haikujazwa hata, lakini kule kwa kituo majibu yalitangazwa. Sasa tunashangaa kulitangazwa nini na form iko blank. Tumepata pia ya kwamba ile total votes casted zinahitilafiana, zile za governor, za rais, za mbunge na MCA. Kule mahali walikuwa wanataka kurig mbunge na MCA, unakuta zile za MCA na mbunge zimezidi kuliko zile za wale wagombea wengine. Kule walikuwa wanataka kurigi za rais, unakuta za rais ndio nyingi na governor kuliko zile za wale viti vingine ambavyo wanagombea. Hii ni kumaanisha kwamba walikuwa na ballot papers, na hizi nafikiri evidence iko, zilishikwa, watu walikuwa nazo kwenye mabox, zimekuwa marked tayari wakiwa na stamp zao, wameshikwa. Kwa hivyo ni kwamba hizi karatasi ndio zilitumika kuingiza kwa hizi mabox kule ambako wao walikuwa wanataka, na ndio maana unaona hizi figures haziwezi kuwa sawa kila mahali, huku ni nyingi, Kituo hata ilikuwa inazidi na kura 15. Kwa hivyo hii ni moja kwa moja kwamba inaleta tashwishi. Kuna kituo kimoja mimi niliona iko na stream tano. Stream tano hizi tunashindana pale kwa kawaida, mara ananishinda 21, mimi namshinda 23, lakini kuna stream moja ambayo mimi nimepata kura 151 na yeye amepata 3. Hii ni kumaanisha kwamba ile trend ya voting ya katika kituo huwa inaonekana wale watu wa pale wanashabikia nani. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba hizi zingine zote ni fictitious, lakini zile za sawa zingefuata ile trend ya 3, 5, 7 namna hiyo, lakini waliongeza ongeza ndio kuweza kufikia yale malengo ambao walikuwa wanataka. Tumeona pia kwamba zile totals za ziko ambazo ziko kwa KEMS kit ni tofauti na zile physical votes ambazo ziko kwa box. Kama kwa mfano Mabatani polling station, tuliona pia Muhaka Primary School na tukaona pia pale Vingujini Primary. Tunaona kwamba kuna itilafu kubwa sana juu ya haya maswala. Pia agents wengi ambao tulikuwa pale, especially tulikuwa tukiuliza wale wa mbunge ndio walikuwa wananyimwa zile form 34A. Wana printi tatu, wanajaza, alafu wale agents wetu, na kuna sehemu zingine walikuwa wana force wapige picha, lakini kuna sehemu walikatazwa hata huko kupiga picha hizo forms. Sasa ikawa vigumu kuthibitisha yale matokeo yaliyofanyika kwenye kituo na yale yaliyoletwa kule kwa tallying center, hasa ukizingatia kwamba kulikuwa na udanganyifu wa kubadilisha hizi forms kutoka kwa kituo mpaka ilipofika tallying center. Kwa hivyo hii imeleta changamoto nyingi ya kutojua hasa uchaguzi hasa aliyeshinda ni nani. Na kwa sababu hii mimi naona uchaguzi wa ubunge Msambweni, na si wa ubunge peke yake, lakini hii pia ili affect yule ya ugavana na ili affect pia wa sections fulani za MCA. Kwa hivyo mimi langu ni kwamba tunafuatilia ushahidi kwa karibu, na sisi tutaelekea mahakamani kupinga matokeo haya, kupinga uchaguzi huu, na tuna imani kabisa kwamba tutashinda na tutarudi kwa kiwanja na tutaweza, watu wa Msambweni wataweza kupata haki yao ya kikatiba ya kuchagua yule ambaye wanamtaka. The will of the people must prevail. Asante sana.